Habari za wakati huu, mpenzi mfuatiliaji wa habari za kwetu popote ulipo, karibu katika mwendelezo wa habari za hisa hapa Kwetu News 24. Mtangazaji wako ni mimi Salima Kashindi Alicia. Kabla ya tujaenda mbali zaidi, usikose kulike, kusubscribe ili wengine wapate habari hizi kwa wakati. Baada ya eneo la Lubero Alhamisi Machi 2026, waasi wa M23 wanaanza kuondoka katika eneo la Rutshuru kutoka Tongo katika utawala wa Bwito. Harakati kubwa ya RDF inaendelea asubuhi ya leo kuelekea Kalengera. Maafisa wa RDF wamesalia katika eneo la Kabila linalojulikana kwa jina la mfanyikazi wake Berki. Pia wanasubiria kuondoka kwao kwenda Rwanda. Wakazi wa jimbo la Kivu Kusini wanajiuliza hili litatokea lini katika majimbo yao. Tunawakumbusha umma kwamba waasi wa RDF bado wanajikita sana katika mihimili wa Shabunda, Nzibira, Walungu, mihimila wa Mwenga, Kilungutwe, Mulungu, mhimili wa Kabare, Bukavu na bonde la mto Ruzizi. Yote hayo ni maeneo yanayopatana moja kwa moja na Rwanda. Ufasini wa diplomasia wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo unaonekana wazi hatua kwa hatua. Marekani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazindua utekelezaji wa mkataba wa maelewano wa miaka 5 wa dola bilioni 1.2 kuhusu ushirikiano wa afya. Mpango huu utasaidia kujenga mfumo wa afya imara zaidi na unaojitegemea nchini DRC. Hivyo ndivyo ushirikiano wa muda mrefu unavyoonekana. Kiwanda cha umeme wa maji cha Kakobola kimezinduliwa rasmi siku ya Alhamisi Machi 2026. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alizindua mtandao wa usambazaji umeme ambao utahudumia zaidi ya kaya 900. Mafanikio haya makubwa ya kihistoria yanashughulikia changamoto kubwa zinazokabili jimbo la Kwilu ambalo kwa muda mrefu halijapata umeme. Kufufua uchumi wa ndani kupitia uundaji wa vitengo vya uzalishaji, kuboresha huduma za msingi za kijamii, kuunda fursa za kazi, kupunguza gharama za nishati na kuhakikisha usambazaji wa umeme wa kuaminika. Miundombinu hii ya uandishi wa umma ndiyo bwawa la kwanza na la pekee kujengwa katika jimbo la Kwilu lenye uwezo wa megawati 10.5 linalojumuisha vitengo vitatu vya megawati 3.5. Hivi ndivyo tulivyokuandalia leo kutoka Kwetu News 24. Usikose kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi zinapochapishwa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Salima Kashindi, sina la ziada.